Kanisa Katoliki limesihi wapiga kura na wanasiasa kuhakikisha kwamba usalama unadumu kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu ujao. Aidha, uongozi wa kanisa hilo umeahidi kushirikiana na vyombo vya habari kueneza amani na utangamano miongoni mwa jamii mbalimbali nchini ili kuepuka uhasama ulioshuhudiwa hasa baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Wawakilishi wa vyombo vya habari kupitia muungano wa wahariri vilevile wameahidi kutumia vitengo mbalimbali vikiwemo redio, runinga na magazeti kuelimisha umma dhidi ya uhasama ambao kwa mara nyingi unaenezwa na baadhi ya wanasiasa wasiojali maslahi ya wananchi.
We ask that we engage with you so that you are able to use voices and faces of the bishop and their credibility thereof, by extension even of religious leaders, in order to sell the message that both of us believe in: peace, harmony, a future of a united nation, and meaningful engagement in the political sphere.
We have to be the watchdogs. We have to hold those in positions of leadership, positions of power, positions of privilege accountable for how they exert and deliver on their mandate in this election. And there are many of them. There is the state, there is critically IEBC, there is the voter. Because unless the voter does his or her job, there's no way we are going in this election. But there is also ourselves, the media, that we have to hold ourselves accountable.